Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni wananchi Young Africans ambao kwa sasa unafahamu ya kwamba wapo katika zile mbilinge za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiweza kurejea kulitafuta taji lao lingine. Sasa sambamba na hayo, kuna taarifa ambayo leo hii pengine imechukua kurasa nyingi za vyombo vya habari vikubwa Tanzania. Ni kuhusiana na taarifa kuhusiana na Fei Toto kwa mara nyingine tena ndani ya kiunga vya Twiga na Jangwani. Sasa ilikuwa ni tetesi, lakini rasmi ni kwamba Fei Toto anarejea kwenye kikosi cha Young Africans. Anarejea vipi na imekuwaje mpaka Fei Toto kurejea kwenye kikosi cha Young Africans? Yote kwa yote niko nayo hapa leo hii, nimekusogezea taarifa kamili kabisa kuhusiana na Fei Toto kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze yale makubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Bana, kikosi cha Young Africans akijapoa kama vile ambavyo wengi wanavyodhani ya kwamba pengine labda kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kimewakatisha tamaa, lakini ndio kimewapa nguvu zaidi ya kukusanya wachezaji mahili kwenye kikosi chao. Unafahamu ya kwamba kwa sasa kumekuwepo na taarifa nyingi za wachezaji wa Young Africans kuondoka ndani ya kikosi chao, lakini unaambiwa hiyo sio sababu ya kwamba Young Africans kurudi nyuma. Unaambiwa Yanga wamejipanga kisawasawa na wanakwenda kulitikisa jiji, ambapo unafahamu ya kwamba Fei Toto alikuwa ni mali ya Young Africans, lakini baada ya sintofahamu ya hapa na pale, mbilinge mbilinge za kimaisha, wakaachana, kila mmoja akachukua 50 zake. Young Africans akaelekea zake na makombe yake, lakini Fei Toto akaenda zake Azam FC. Kule gari likawaka moto, mambo si haba. Maskini akipata kila kitu, wanasema wenyewe utamalizia. Lakini Fei Toto akawa yuko na nidhamu kubwa kwelikweli na kikosi cha Azam, akiendelea kuweza kuweka rekodi bila kuwa na mastaa wakubwa kama vile ambavyo wengi tulitarajia. Pengine labda Fei Toto angeweza kushuka kiwango, lakini kule ndio gari limeweza kuwa moto kwelikweli. Sasa Young Africans unaambiwa taarifa ni kubwa kwelikweli, na wameona kuna fursa ya wao kuweza kumrudisha nyota wao pendo kabisa ndani ya kikosi chao kabisa cha Young Africans. Unaambiwa kutoka mitaa ya Jangwani, kwa kile ambacho kinachoelezwa ni kwamba hivi Yanga mwishoni mwa msimu huu watakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zina mkwanja mrefu kabisa kabisa katika akaunti zao. Unaelezwa kwamba Yanga inatajwa itapokea kiasi kikubwa cha fedha watakapofanya biashara ya kuwauza Clement Mzize na Stephane Aziz Ki mwishoni mwa msimu huu. Kiasi watakachopata, wanao uwezo wa kubisha hodi tena pale Chamazi wakamrejesha Feisal, alafu wakamsainisha na Jibril Sillah ambaye inatajwa amegomea ofa ya kuongeza mkataba mpya kuendelea kusalia na kikosi cha Azam FC. Yaani ni kwa kifupi, hiyo itakuwa ni kata mti panda mti, weka ugoko niweke jiwe. Vipi hiyo wakuu itasaidia Yanga kurejesha makali yake, waende mashariki ya mbali kuleta vyuma zaidi ya hiki ambacho kinachokwenda kutokea, ambapo kwa kifupi Yanga wamepanga kuweza kuzamilia kwamba msimu huu wataweza kuonyesha kile ambacho wao wamepania kuweza kukifanya. Inaeleza kwamba Young Africans hawapoi wala hawaboi, na hiko ndio kitu ambacho Pengine unaweza kushuhudia. Lakini Clement Mzize akiwa ndio kwanza ameitumikia Yanga kwa misimu miwili na nusu tu, mabilioni ya pesa yanamuita Clement Mzize, akiwindwa na klabu kadhaa ikiwamo ofu ya nono kutoka Al Ittihad ya Libya. Striker huyo zao la timu la vijana wa Young Africans anatakiwa na klabu hiyo kwa ada ya uhamisho wa shilingi bilioni 3, huku ada yake binafsi ya kusaini mkataba sign on fee ni shilingi bilioni 1.3 kwa miaka miwili. Hiyo ni mbali na mshahara wa milioni 50 ambao kwa miaka miwili atavuna kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Kwa maana hiyo, pamoja na bonus nyingine, kuna zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zitakazoingia kwenye akaunti binafsi ya Mzize kama dili hilo na Ittihad litatimia. Mshambuliaji huyo mrefu mwenye nguvu, kasi, mashuti makali na anayetumia miguu yote miwili anaelezwa kuvutiwa na ofa hiyo ambayo kiujumla itamfanya kuwa mchezaji ghali zaidi aliyepata kununuliwa nchini, akinufaika wote wa kigeni na wazawa. Unaona bana. Kwa hiyo Clement Mzize unaambiwa mambo ni mazito kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga ni kama vile wameamua kuweza kufanya biashara, na hiki kinachokwenda kutokea inaelezwa kwamba ni mpango mkakati kabisa wa kuhakikisha wanakwenda kuijenga Yanga mpya. Lakini sambamba na hayo, kuna hivi karibuni zilionekana picha za Stephane Aziz Ki akiwa na mrembo Hamisa Mobetto mitaa ya kule Dubai, akiweza kujivinjari sambamba wakionekana wakiwa wako pamoja. Sasa inaelezwa kwamba Mr MVP Stephane Aziz Ki hajaonekana mazoezini jana wakati kikosi cha Yanga kikijiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa kesho, ambapo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kwa nini hajaonekana mazoezini? Tunaendelea kufuatilia kwa kina zaidi kipi kimemtokea mwamba kutoka Ouagadougou mpaka kukosekana katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao Young Africans wanarejea katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kwa hiyo uwepo wake ni mkubwa kabisa. Pengine tuweze kushuhudia hilo ambalo litakwenda kutokea. Lakini sambamba na hayo, klabu ya Young Africans wenyewe wanakuambia kwamba wanakwenda kuhakikisha kwamba taji la ligi kuu ya soka Tanzania Bara linabaki kwao. Lakini sambamba na hayo, bado Young Africans wanaelezwa kwamba wamefanya dili lingine la kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Lakini wakati tunazungumza hayo, Haji Sunday Manara ameweza kutupia kauli yake juu ya kile kinachozungumzwa. Anasema kwamba ningekuwa nina mamlaka yangu alafu imekuja ofa kubwa yenye maslahi mapana kwa mchezaji na klabu, ningeyachukua makaratasi, ningesaini na kuyapiga muhuri haraka. Kama taifa tunakosa wachezaji wanaocheza klabu kubwa barani Afrika na kwingineko, hivyo kama Raja Wydad Al Ahly wanaleta ofa yenye mashiko, kwa nini tusimruhusu? Mchezaji ana muda mfupi sana katika soka, piki yake ni ndani ya miaka 6. Kwa maslahi mapana tupaswe kumzuia kama ni kweli unavyosema wewe, Haji Manara akisema, akizungumzia hilo kuhusiana na hapa anazungumzia Clement Mzize kujiunga na kikosi cha wachezaji, kujiunga na timu za nje ambazo zinadai kuweka ofa hiyo kubwa nono kabisa. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, wewe umeipokeaje? Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe, like na kucomment na kuweka maoni yako hapo katika upande wa comment.